Mpendwa mtazamaji, siku ya Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya pili na ya 10, aya ya 25 hadi ya 30. Ni habari za Yesu Kristo ambaye sasa anaanza kuingia Yerusalemu katika sherehe zao. Chuki juu yake kutoka kwa Wayahudi imekuwa ni kubwa sana, na sasa hivi hadi katika tembea tembea yake anaanza kujificha, haonekani sana kwa wazi. Na ndugu zake wanatoka Galilaya kwenda kwenye sherehe za vibanda huko Yerusalemu, anawaambia watangulie, lakini yeye anakuja kwa siri. Na tendo analolifanya baada ya ndugu zake kuweza kutangulia, anakuja moja kwa moja anaingia hekaluni. Na alipofika hekaluni akaendelea kufundisha. Baadhi ya watu wakasema, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe ananena wazi wazi, wala hawakumwambia neno lolote lile. Basi Yesu akapaza sauti hekaluni akiwa anafundisha, akasema, mimi ninajua na ninyi, mimi mnanijua, na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Anasema mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Mwishoni anasema kwamba wakatafuta namna ya kuweza kumkamata, hakuna mtu ambaye alinyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Kuna mambo mawili ya kujifunza katika tafakari hii. Ya kwanza, hata inaweza katokea kwako hali iliyomkuta Yesu ambaye alitenda mema, aliwatendea watu mema sana sana, lakini bado watu walimchukia. Unaweza ukawatendea watu mema sana hadi ukajinyima, ukashindwa kwenda kufanya shughuli zako na familia yako, lakini bado kuna watu wataibuka kuweza kukuchukia. Kwa hiyo usiogope chuki ya watu inapokuwa ni kubwa kwako. Wewe si wa kwanza, jipe moyo. La pili, Yesu anatufundisha ni hili kwamba ingawa alikuwa amefanyiwa chuki kubwa sana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanatarajia kwamba wangeweza kumuelewa, yeye hakushindwa kwenda hekaluni. Unaweza ukaumizwa na baadhi ya watu wa familia, kwenye jumuiya au kazini kwako, wakakuumiza sana. Unafika hatua unakuwa una hasira kali, siendi kanisani, siendi kwenye jumuiya. Mara nyingine pia siendi hata kwenye vikao vya familia kwenda kumsalimia fulani, siendi kwenye ile mikusanyiko ya wenzako, huendi. Yesu anatufundisha kitu cha tofauti kabisa. Haijalishi umeumizwa namna gani na watu, hekaluni ni sehemu ambapo wewe unaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, nenda. La pili, haijalishi umeumizwa namna gani na hao watu, fanya kitu, wafundishe watu, endeleza. Kuna kipindi unaweza kuumizwa ukaacha kufanya zile shughuli mbalimbali ambazo ulikuwa nazo, unaacha kutenda wema, majitoleo yako unaacha. Yesu anasema endelea kutenda mema. Kwa nini? Amesema hakuna yeyote ambaye anaweza, hata kama umekuchukia, ambaye anaweza akanyosha mkono wake ukakufikia, kwa sababu saa ya Mwenyezi Mungu bado. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.